Amchaye Bwana apendezwaye na maagizo yake.
Maagizo yake.
Heri mtu yule amchaye Bwana apendezwaye na maagizo.
Maagizo yake.
Heri mtu yule amchaye Bwana apendezwaye na maagizo yake.
Upendeleo danganya na uzuri ni ubatili. Hayo yote ni ya maana, ila hayafanyi unawiri. Upendeleo danganya na uzuri ni ubatili. Hayo yote ni ya maana, ila hayafanyi unawiri. Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa, atakayekubaliwa. Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa, atakayekubaliwa.
Ufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema, uangalia watu wake, hali chakula cha uvivu. Ufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema, uangalia watu wake, hali chakula cha uvivu. Mumewe umsifu na kusema binti za wengi wamefanya mengi, lakini wewe umewazidi wote.
Upendeleo danganya na uzuri ni ubatili. Hayo yote ni ya maana, ila hayafanyi unawiri. Upendeleo danganya
Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya VCC. Amen. Nami tumepata hiyo sauti. Mungu awabariki sana sana sana. Niwaombe kwa kweli. Kwa kweli VCC, yani msipange kukosa Morogoro. Kwa sababu mkisema mtuachie sisi mkisema mtuachie sisi, hizo hatuwezi kuimba hizo sauti jamani. Jamani wengine umri umeshaenda. Hizo Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza, mimi naweza. Mwambie mwenzako naweza. Amen. Mungu awabariki. Ila tunaomba sana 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 kwa kweli. Mchungaji, katibu wa kanda, naomba hakikisha kwa kweli wasipungue 10 na kuendelea wanaoenda, ili watusapoti na sisi ambao tuna wote. Mama amesema, mkurugenzi amesema wote. VCC wote. Wote. Yaani kusiwepo mtu wa kukosa. Kama ulikuwa unasema wewe uendi, ndio imeisha hiyo. Hakikisha Morogoro unaenda. Tunaimba wote. Ninaamini viongozi wetu wa jimbo watatuandalia muda. Tutapata nafasi hapa katikati kabla ya tarehe 29 ya mwendo kasi. Sawa kabisa. Taenda na treni ya mwendo kasi. Watatuwekea ratiba, kuna siku tutakutana sijui ni wapi, ili angalau tupitie, lakini sikio tukienda kule tutafanya. Amen. Mungu awabariki sana, asanteni. Na naomba wakati tuwe tumefika mwisho, wakati napomleta mkurugenzi, kuna mtu ameangusha kiua chake hapa. Kama umeangusha njoo chukue, kiko hapa. Na wakati nichukue kwa heshima kabisa nimlete tena mkurugenzi ili aweze kuja kutumalizia na kufunga kongamano letu. Yeye atamkaribisha pia katibu, kama kuna matangazo atatuambia, halafu tutakuwa tumefika mwisho. Kipekee mimi binafsi niwashukuru sana wanawake wa Jewawi kwa ajili ya kujitoa na kujitolea. Mmeacha muda wenu. Kwa kweli wote tumefanya vizuri na ninaamini ushindi tunaupata. Usikate tamaa, yani jiandae, Morogoro tunaenda, tutaimba, tutaweza hizi sauti na tutaburudika na tutapata ushindi. Kwa hiyo usikate tamaa. Mungu awabariki sana. Karibu mama ili uweze kuendelea. Mshangilie Bwana Yesu wakati mkurugenzi anasimama.
Amen.
Amen.
Ni mwenyekiti wa JEWAWI kanda ya kati. Kama mkurugenzi basi ni mkurugenzi wa kanda ya kati wa JEWAWI.
Ehe, mwenye. Sawa kabisa. Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah! JEWAWI! Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu na ninamtukuza Mungu sana, hasa ninapoona kusanyiko la wanawake wenye nguvu wa kanda ya kati. Bwana asifiwe sana. Sema kanda ya kati tunaweza. Sema kanda ya kati tunaweza. Sema kanda ya kati ni moto. Sema kanda ya kati ni moto. Amina. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako wewe mwanamke ambaye umekuja katika kongamano hili. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya tamasha, katika tamasha letu hili tunachanganya, tunasema kongamano hili ni tamasha la uimbaji. Bwana asifiwe. Nataka nirudie tena hoja zangu tatu ambazo zimetusababishia sisi kwamba tufanye tamasha hili. Moja kabisa ni kuimarisha umoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. VCC umetoka wimbo ulio bora, si ndio? Lakini Biblia inasemaje? Ikiwa mwenzako anainuliwa wewe ufurahi pamoja nini? Ufurahi pamoja nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunashukuru sasa kwamba mwaka huu wimbo kutoka VCC utakwenda kutuwakilisha pale Morogoro kwenye kongamano la JEWAWI. Mwaka jana ulikuwa wimbo wa kutoka kanisa la ChemiChemi za Uzima, mwaka juzi, si ndio? Na mimi mwaka mwingine utakuwa. Na mimi nimefurahi sana. Bwana asifiwe sana. Nimefurahi kwa sababu pia kuna wimbo unatoka kwenye tawi lingine unatupeleka kufanya nini? Kutuwakilisha. Wapendwa, hii ni nzuri sana, inafariji, inatia moyo, inafurahisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Kwa tulisema ni kuimarisha nini? Umoja wetu. Tulisema ni kufanya nini? Kuhamasisha kwenda kwenye kongamano la Jewawi la taifa nini? Morogoro. Tumesema kwamba tunataka kupata wimbo ulio nini? Bora. Na vyote tumefanya nini? Tumepata. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunakwenda Morogoro. Sema tunakwenda Morogoro. Na sisi kanda ya kati tunategemewa sana katika ile kongamano la kitaifa. Mkurugenzi wa Jewawi Taifa anatutegemea sana sisi kanda ya kati. Anasema tunaweza kwenda wengi iwezekanavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kwamba tunaweza kwenda wengi iwezekanavyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujue tunaangaliwa, ni moja kati ya kanda ambazo tunaangaliwa kwa jicho la karibu sana. Niombe wapendwa wangu, watoto wangu, Bwana Yesu asifiwe, wanawake wa kanda ya kati, tujipange kwenda kwenye kongamano. Bwana asifiwe sana. Nimeambiwa kwenye kongamano hilo kutakuwa na usiku wa Jewawi. Na katika usiku wa Jewawi kutakuwa na majadiliano, kutakuwa na maonyesho ya mavazi, mitindo mbalimbali, kutakuwa na maigizo, kutakuwa na kuonyesha vipawa. Na jimbo mama la Dodoma, viongozi wanaomba kwamba ikiwa wewe utakwenda Morogoro una kipawa chochote, kuna maigizo, basi wapewe nini? Taarifa mapema, ili na sisi tusiwe nyuma, si ndio jamani eh? Kuna michezo bila shaka, netiboli itakuwepo. Turudi na kombe la uimbaji, turudi na kombe la netiboli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujipange, kutakuwa na kuonyesha mitindo kule jamani. Utakuwa ni usiku wa Jewawi kule. Haya mambo yote yataonyeshwa. Tunaomba jamani, wanawake mpo? Tunaomba wale wana vipawa mbalimbali, unaweza kuonyesha mitindo ya mavazi nini, tujiandae katika makanisa yetu ya mahali pamoja, ili tutakapokwenda kule hatutakwenda kama kanisa la mahali pamoja au kama jimbo, tutakwenda kama kanda ya nini jamani? Tukifika kule ukisema Bwana asifiwe, umetoka wapi? Unasema mimi nimetoka kanda ya nini jamani? Au semi nimetoka sijui Dodoma, au semi nimetoka Chemichemi, unasema mimi nimetoka kanda ya nini ya nini jamani? Amina. Kwa hiyo hayo ni mambo nasisitiza. Tumsikilize coordinator wetu wa uimbaji, maelekezo ambavyo ametupa, atatuongoza vizuri. Na wale wa VCC tutachanganyika na wengine kutoka matawi mengine, tutapeleka wimbo wetu kwenda kuwakilisha. Bwana asifiwe sana. Katibu wangu amesema hana tangazo. Labda katibu jimbo la Dodoma, kama una kitu cha kusema. Katibu jimbo la Dodoma. Maana sasa nataka nifunge. Watu wenzetu, jamani nye, mnaondoka bila maombi jamani. Waambieni wasiondoke bila maombi. Sasa warudi, tutafunga sasa hivi. Waambie warudi tu. Usafiri wa haraka na maombi ni muhimu jamani. Maana yake mtatua moja mbili, nahitaji mkono wa Bwana. Waambie warudi. Tunataka wanawake wote wafike nyumbani salama. Karibu.
Bwana asifiwe kina mama. Nina mambo mawili kama sio matatu. La kwanza ni washukuru sana kwa kuja, kwa kuitikia wito. Japo kulikuwa na breakdown ya mawasiliano sehemu moja nyingine, wengine walipata taarifa, wengine hawakupata taarifa hivyo. Kwa hiyo tunaomba mtusamee, lakini wakati mwingine tutafanya vizuri zaidi. La pili, tunashukuru sana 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 kwa michango yenu kama kanda. Mungu awabariki sana kwa sababu mwenyekiti tumefanikisha, tumefika lengo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Ambaye bado hujatoa, haleluya. Tumshukuru Mungu kwa makofi matatu. Pa pa pa. Thank you Jesus. Tuliona ni mlima mkubwa lakini Mungu ametuwezesha. Mungu awabariki, ni sisi wote tumefanya. Kama kuna ambaye bado hajakabidhi, tutashukuru sana ili tuweze kuipokea. Siku nyingine karibuni tena. Amen.
Hapa ameongea kama mweka hazina wa kanda. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenzetu wamesharudi jamani, tunataka tuombe. Warudi tu mara moja tuombe. Safari Bwana ni mwendo. Waambie warudi mara moja tuombe. Safari ni mwendo. Waambie safari ni mwendo, tuje kuomba. Tusimame, tusimame wanawake. Ni furaha yangu nitakapoona jamani, tutakuwa na basi ambalo litaanzia hapa Chemichemi za Uzima. Ndilo ambalo litabeba wanawake wote kuwapeleka Morogoro. Wataunganika na Tabora na Singida. Yeah. Eh? Basi sitakuwa wengi jamani. Litakuwa ni basi jamani. Mimi naamini wanawake wengi tutakwenda kwenye kongamano. Hasa kosa itatutosha jamani.
Labda makosta mawili, si ndio jamani eh? Ni maombi yangu twende basi, hata kama ni shabibu liwe limejaa. Haya, tunaweza tuwezi? Tunaweza tuwezi? Amina. Nyosheni mikono yenu miwili juu sasa. Nataka kumshukuru Mungu. Jamani, jueni ya kwamba nimeshukuru sana. Asante sana kwa ajili ya uwepo wako. Asante sana kwa ajili ya muda ambao mmetumia kujifunza nyimbo na kwa kweli tumefanya vizuri. Niwashukuru pia vijana, niwashukuru wakina baba, niwashukuru wachungaji ambao kwa kweli mara hii kongamano letu limetisha, tamasha letu limetisha, kwa sababu kwa kweli vijana pia wameonekana wameonyesha ushirikiano mzuri na sisi na wachungaji ambao wamekuja mahali hapa. Mungu awabariki sana. Wakati umenyosha mikono yako miwili juu, ninakwenda kuomba sasa. Baba, ninasema asante kwa ajili ya tamasha hili ambalo tumelifanya. Hakika Mungu nimeuona utukufu wako. Hakika Mungu nimeuona uzuri wako. Ni wewe Mungu ndiye ambaye umetenda. Sisi hatuna sehemu yoyote ambayo tunaweza kusema ya kwamba tumetenda, bali tumetumika kama vyombo tu, na wewe Mungu umetenda. Asante kwa ajili ya jinsi ambavyo umeweka ndani ya mioyo ya wanawake ya utumishi huu mkubwa ambao Mungu umetupa ndani ya jiji la Dodoma. Ninakushukuru kwa ajili ya kwaya zote, maana hakika zimefanya vizuri, tena ni vizuri sana. Ingewezekana kwamba nyimbo zote tungeenda kuziimba Morogoro, lakini sasa inatakiwa tukaimbe wimbo mmoja. Baba, ninakushukuru, ninasema asante hata kwa ajili ya wimbo bora ambao tumeupata, hata kwa maandalizi ya kwenda kwenye uimbaji. Ni maombi yangu, mbariki kila mwanamke. Ni maombi yangu, libariki kila tawi la Jewawi, endelea kuliimarisha likawe na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Tukaendelea kusimama kila mmoja kwa zamu yake na kwa nafasi yake. Baba, ni maombi yangu yafanye makanisa yetu ya Calvary Assemblies of God ndani ya Dodoma kuwa ni makanisa makubwa. Tufike tuwe makanisa ya maelfu Bwana, tuwe wenye nguvu kanda ya kati katika jina la Yesu. Ni maombi yangu ya kwamba sisi wanawake tutumike kusababisha makanisa yetu kuwa makubwa. Asante kwa ajili ya kila mwanamke. Naomba Baba baraka zako kwa ajili ya kila mwanamke. Wabariki walioko maofisini, walioko wanafanya miradi mbalimbali, wafanya biashara, wakulima, wafugaji, walioko kwenye huduma. Mungu kawabariki, Mungu kawatetee, Mungu kawapiganie. Katikati ya wanawake wataje walio mamilionea, katikati ya wanawake wataje walio mabilionea.